Hili sisi tunalihitajia kwa kiasi kikubwa. Sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa Salafiyun ambao ni wachanga katika da'wa, wachanga katika ufuasi wa watu. Tulishakuta watu wana mambo yao na bid'a zao na dhalalati zao, wana misikiti yao. Tuna haja zaidi katika kulisimamia hili. Na utaenda sehemu utakuta Ahlus Sunna wal Jamaa hawana msikiti. Baadhi ya sehemu misikiti wakiingia hawaruhusiwi kusomeshana katika misikiti hiyo kwa hofu ya wazee kwamba watapinduliwa na hawa vijana. Kwa hiyo hawaruhusiwi kusomeshana. Wanasomeshana kwenye majumba, jumbani, wanasomeshana chini ya miti wengine. Sasa wakipatikana Ahlus Sunna wal Jamaa ambao kwamba watakuwa na dhima kama hii, wakaibeba kwamba sisi hebu tuanze, alafu wengine inshallah taala watatufuatia. Ziko sehemu nyingi watu wanahitaji misikiti. Ziko sehemu nyingi kumetolewa viwanja vya wakfu havina wajengaji. Wanakuja wajengaji wengine wanaweka masharti kwamba tutajenga, tukimaliza kujenga basi tutaleta imamu, tutaleta imamu wetu, tutakusimamia msikiti wetu. Huyo anakuambia hivyo labda akida yake sio akida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo mtu anaradhiwa kwamba akatae msaada huo wenye masharti. Ziko sehemu hapa karibia na Bagamoyo kuna mama mmoja akatoa wakfu ardhi yake kama amefariki, mpaka leo haijajengwa msikiti. Mpaka leo haijajengwa msikiti. Wako ndugu zetu huko mikoani wanakupiga simu, kuna hili na hili na lile, sisi tumefukuzwa kwenye msikiti ya wazee. Bali baadhi ya sehemu wazee wamepeleka polisi kwamba hawa watu hawataki waswali kwenye msikiti wetu. Simu sisi tuwapigiwa na vijana watulalamikia. Kwa hiyo hawa wangelikuwa na kasikiti chao kadogo mithili ya kiota cha ndege, si wangeswali tu, wakaepukana na zahma za watu, wakawa huru katika da'wa zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya yanahitajia, na atakayefanya lillahi rabbil alamin ataukuta kwa Allah ujira wake, ataukuta kwa Allah ujira wake. Wanasema baadhi ya ahlul ilm kwamba hata kama msikiti uliojenga wewe ikajafika stage ukaja ukavunjwa, alafu ukaja ukajengwa mwingine, basi wewe wa kwanza uliyeasisi msikiti mahala pale pia unahesabika huo msikiti uliojengwa ni wako na utaendelea kupata thawabu. Na kuna baadhi ya watu wanakuwa na tabarruat zenye masharti kwamba hela yangu hii nataka ijenge msikiti tu, usinunue mazulia wala usinunue speaker wala usinunue mafeni. Sasa kama kuna msikiti alafu hauna zulia, hauna speaker, hauna feni, utaswaliwa? Lengo la anayetoa tabarruati hii kwa sharti hili kwamba uendelee kubakia msikiti wake na endelee kupata thawabu. Hata ukivunjwa ukijengwa mwingine utapata thawabu zako. Alafu msikiti ni mjumuiko wa vitu vingi. Zulia ni sehemu ya msikiti, feni ni sehemu ya msikiti. Kwa hiyo usitoe sharti, muda wa kuwa linakwenda msikitini linakwenda msikitini.